Nataka kusema ya kwamba jina ni Newton Kamau wa Kung'u na Yesu ni Bwana wa maisha yangu, amenibariki. Na tena mimi ni mzee wa kanisa ambaye amestaafu kule Kitengela. Nimestaafu miaka kadhaa imeenda, lakini ningali nataka kutembea na Bwana kwa kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo nimeangalia wakati niliingia na wakati tunamwimbia Mungu, na kuna kitu ambayo imenifurahisha sana. Wakati praise and worship iko hapa, kanisa yote iko na mood ingine ya kumwimbia Mungu. Kwa hivyo nasema ni asante sana, na muendelee na hiyo mtindo. Ni vizuri kumwimbia Mungu na ni vizuri hata kutii Mungu kwa njia zote. Mchungaji wenu ni rafiki yangu. Kuna wakati alikuja kwangu na akanialika hapa, ingawa kulikuwa na lockdown, sikukuja wakati huo, lakini leo tumekuja. Bwana asifiwe. Nimepigiwa simu nikaambiwa nikuje nisungumuze habari ya kutolea Mungu. Bwana asifiwe. Na ile kitu ningetaka tukianza tujue ni ya kwamba kutolea Mungu ni baraka. Kutolea Mungu ni kutii. Kutolea Mungu ni kujua ni nani mnaenda naye, mnatembea naye. Lakini kama kuna subject, watu ambayo wanaweka roho mawe wakati inazungumzwa, ni hii ya kutoa. Hebu niambie, ukiwa na shilingi 1,000, Mungu akikuitisha sehemu ya 10, unampea ngapi? Unabaki na ngapi? Na hii 900 haiwezi kakutosha? Halo? Hii 900 haiwezi ikakutosha. Ndio sasa mtu aimbe hii 100 aweke kwa mfuko akulie Bwana. Bwana asifiwe. Mambo ya giving na mambo ya tithing inachangia roho ya mtu. Hii Biblia tumesomeshwa miaka mingi sana. Habari ya kutoa tumesomeshwa miaka mingi, miaka mingi sana. Lakini tungali roho zetu zinakuwa ngumu. Na sitazungumza habari ya 10% sana, lakini nitaelekea systems ya kupeana, sababu 10% hiyo haina agreement na haina conversation na haina anything. Hiyo ni ya nani? Hiyo ni ya Mungu. Na just tell me kitu moja. Ikiwa unaweza kukaa na mwizi kwa nyumba. Si kuna watu wanakaa na wezi kwa nyumba? Pengine ni your daughter, pengine ni your son, pengine hata ni your husband, pengine hata ni your wife. Nazungumza mambo ambayo haiko. Unafanyaje pesa yako? Mundu andu angĩ mahithaga kaba ngue. Ati afadhali nikufe. Lakini huyo mwizi asifanye nini? Asiibe. Alafu kila wakati unamwangalia na jicho ingine ya mwizi kwa nyumba ambaye anaharibu mambo yako. Bwana asifiwe. Na kama Mungu anatuona namna hiyo, alafu anaanza kutuondokea sababu sisi ni wezi, sababu 10% has no negotiation. Hiyo ni ya nani? Hiyo ni ya Mungu. Kwa shilingi 100 ni shilingi 10. Hebu niambie, mtu akikosa kupea Mungu shilingi hii 10, aziweke na zake, na amebaki na ngapi? Na 90. Itamsaidiaje? Mimi ningesema ama ninge advise ya kwamba hata kama uko kwa biashara, kuaga na kabahasha, ukiona hiyo shilingi 100 na unataka kupea Mungu 10, unawachizana, unaweka kwa hiyo baha.
Na hiyo bahasha uandike ni ya Mungu. Kwa hivyo ukienda kutoa hapo ujue wewe ni mwizi. Mimi nikienda kutoa hapo nijue mimi ni mwizi. You know, sometimes we have to speak the blunt truth. Mtu akasirike ama afanye nini? Afurahi. Lakini mambo ya ukweli lazima isemwe. Pesa ukipeana na unapeana kwa kanisa, na ni asubuhi Mungu alikuwa akinifundisha ya kwamba kanisa ya PCEA ndio ile kanisa ambayo iko na system ile mzuri sana, ya kwamba unalete sadaka yako hapa, inachukuliwa, inaenda, inahesabiwa, inapelekwa bank. Tuko pamoja? Ikipelekwa bank, chairman hawezi kwenda akatoe na jina lake, mchungaji hawezi akaenda akatoe na jina lake, secretary hawezi akaenda kutoa na nini na jina lake. Ikiwekwa hapo, ni kamati iketi chini ijue sasa tutafanya budget. Head office wanataka fulani, presbytery wanataka fulani, budget ya parish tutafanya hii na hii na hii na hii. Kwa hivyo mtu hawezi kusema ya kwamba mimi natoa ikaliwe na mtu. Kukulia ni Kiswahili mzuri, ikakuliwe na mtu. Kwa hivyo system ya PCEA ni system ambaye ni Mungu ameipanga vizuri, ya kwamba huwezi ukasema ya kwamba mimi natoa pesa yangu iende ikaliwe. Na kama kuna watu wanakula, si uache wakule, Mungu andilo na wao. Kama kuna watu wanakula, wachana na wao, Mungu atadilu na. Lakini wewe toa, ujitoe kwa mwizi, ujitoe kwa yule ambaye amefanya roho yake iwe mawe. Wewe peana, ujitoe hapo na ugoje baraka. Bwana asifiwe. Na ndio tulisoma hapa tukasema ya kwamba, wacha nisome na Kizungu kwa sababu Kiswahili inanichanga kidogo. I the Lord do not change. Mimi Mungu sibadili. So you descendants of Jacob are not destroyed. Ya kwamba sibadiliki, na jicho langu usiku na mchana, sababu silali, linaangalia nani? Yakobo. Sasa Yakobo wa leo ni nani? Si ni wewe umeokoka? Kwa hivyo ndio Mungu anasema ya kwamba mapenzi yangu kwako ni mapenzi makuu, ya kwamba wewe ukilala mimi silali. Wewe ukislamba mimi sifanyi nini? Sababu ya Yakobo baba ya watoto wa Israeli, mimi silali sababu yako. Kuna mapenzi makuu kama hiyo. Ever since the time of your ancestors you have turned away from my decrees and have not kept them. Return to me and I will return to you, says the Lord. Ate kutoka mababu zenu mmekuwa mkinitoroka, mmekuwa mkifanya dhambi. Kwa hivyo naomba mnirudie na mimi nimrudie. Kwa hivyo dhambi inafanya tumtoroke Bwana. Lakini ile kitu mzuri sana ambaye Mungu ameweka ni msalaba wa Yesu Kristo. Wakati Yesu Kristo alisulubiwa msalabani na kitambaa ya hekalu ikakatika mara mbili, tumepewa ruhusa ya kila mtu kujiombe, na tukapewa ruhusa ya kila mtu kukiri dhambi zake. Na kama kila mtu amepewa wakati wa kukiri dhambi zake, ni nini ingine tunataka jameni? Bwana asifiwe. Si tumekuwa well served by the Lord? Yes. Alafu sasa akasema, lakini mnauliza tutakurudia namna gani? Imagine, si hao watu ni kama walikuwa wajinga, lakini hii ni Old Testament. Sisi sio wajinga. Sisi sio wajinga. Si mseme haleluya. Sisi sio wajinga. Na inasemekana ya kwamba will a mere mortal man yet rob me? But you ask, how are we robbing you? Bwana asifiwe. Tumeendelea kumwimbia Mungu, lakini ningeomba ya kwamba tukaweze kumrudia Bwana. Ukisoma Mwanzo 4 kutoka 3 mpaka 5, Genesis chapter 4, ningetaka tujue kitu moja, na ninamuomba ya kwamba mnikubali kama mwalimu, lakini sio kama mhubiri. Inasema hivi: in the course of time Cain brought some of the fruits of the soil as an offering to the Lord. Abel also brought an offering. Musikie hapa, nono, fat, portions From some of the firstborn flock. Bwana asifiwe. Ya kwamba Abeli amechagua na akafikiria na akajua ni nani anapelekea. Lakini huyu mwingine ni sababu wakati umefika ni kukimbia kwa shamba na kutoa nyanya hapo, sukuma hapo na nini ingine hapo na kuweka na kupeleka. Sasa hapa ndio nasema ya kwamba nia ile ambaye mtu anapeana kwa Mungu, that is all what matters. Bwana asifiwe. The attitude ile ambaye umefikiria ya kwamba ni kupea. Are you going to give God willingly with an open heart? Ama wewe ni kuwa unakuwa forced. Unakuwa forced na kanisa lako, unakuwa forced na mchungaji, unakuwa forced na wazee. Ati hawa wazee hakuna kitu ingine isipokuwa kuimba wimbo ya kutoa. Ati wanafikiria tunatoa wapi? Lakini wacha nimwambie. Hapa inasemekana Cain and Abel brought their fruits first to Adam as the priest of the family. Mungu akafanya sasa baba yao ndio kuhani mkuu kwa niaba ya Bwana, na sasa wakampelekea. Wakati sasa walimpelekea, sasa akikuja kupokea, hapo ndio tunaambia ya kwamba each of them an offering to the Lord for that which we have reason to think there was a divine appointment given to Adam. Ya kwamba Adam alikuwa amepewa hiyo cheo ya kuchukua sadaka ya hawa watoto wake as a token of God's favor to him. Bwana asifiwe. Yes, Mungu anakuwaga na favor na wale ambao ni viongozi ambaye wanafanya kazi kulingana na vile Mungu anataka. Kulikuwa na utofauti ya vile sasa walilete, sababu Biblia inatuambia Abel offered in faith. Akapeana kwa nini? Faith ni nini kwa Kiswahili? Akapeana kwa imani ya ni nani anapelekea. Lakini Cain hakufanya hivyo. So kukawa na utofauti. So there was a difference in the principle upon which they went. There was a difference in the principle upon which they went. Kwa hivyo sasa huyu alitembea hii na huyu mwingine akatembea hii. Tunaendelea tukasikia ya kwamba Abel offered with an eye of God's will as his ruler. Bwana asifiwe. Abel akapeana nini? Na mapenzi ya Bwana kama mkubwa yake, si ndio? Ama kama Mungu yake. Abel offered with an eye to God's will as his rule and God's glory as his end. Bwana asifiwe. Sasa wakati tunapeana ni vizuri tujue ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mkuu na ni Mungu ambaye anaweza kubariki na ni Mungu ambaye anaweza kulaani. Na hapo tunaona ya kwamba Kain alilaaniwa. Bwana asifiwe. Na wakati Kaini alilaaniwa, alifanya nini? Alitafuta mbinu ya kuua nani? Ndugu yake. Na hata hii inafanyika kwa kanisa, wacha nimwambie. Mtu akiwa anatoa kabisa, anafanyiwa kampeni, anataka kujionyesha, anataka tujue yeye ni hii na hii, hata ingawa hapa kwenu mimi sijui. Si mnasikia nilikuwa hapa 2010. Kwa hivyo mimi sijui, na wakati niliulizwa sikuuliza hiyo kanisa inakaa namna gani, na mimi sitaki kujua. Bwana asifiwe. Lakini kile kitu imenifurahisha ni ya kwamba wakati praise and worship nikaona hawa ni watu ambayo wamepeana roho zao kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hivyo hiyo ikanifurahisha. Kuna ile ambayo tulisoma Exodus 35:20 to 29. Then the whole Israelite community withdrew from Moses' presence, and everyone who was willing and whose heart moved them to come and brought an offering to the Lord for the work of the tent of meeting, for all its service and for all the sacred garments, who were willing, men and women alike, came and brought gold jewelry of all kinds, brooches, earrings, rings, and ornaments. They all presented their gold as well to the Lord. Bwana asifiwe. Biblia inasema kitu moja muhimu sana. Wale walikuwa na roho ya kufanya nini? Sio watu yote. Tuko pamoja? Not everybody.
Lakini ni wale walikuwa na nini? Na nia ya kupeana. Kuna wale ambaye hata siku hizi hawakuwagi na nia ya nini? Ya kupeana. Na Biblia haijasema habari ya hawa, na hata sio vizuri hata sisi tuseme habari ya hawa, because it is somebody's choice either to give or not to give. Wakati wana wa Israeli walitoka Misri, ni wakati firstborns ama watoto wa kwanza waliuliwa na malaika. Na unajua kwa mama mtoto ni asset kubwa sana. Ni kweli ama si kweli? Mtoto ni kitu muhimu sana. Akijua alimbeba miezi 6, akanyonya miezi kadhaa, akakalia mgongo yake, akatembea na yeye, akamfundisha kusoma, akamfundisha kuzungumza. Alafu sasa malaika anakuja anakata. Walikuwa wanaambia wana wa Israeli, endeni, endeni, endeni. Nao wana wa Israeli wakasema, okay, tutaenda golden ring, lete hii necklace, lete ile ingine, lete ile ingine. Na wakina mama wa Misri walikuwa wanapeana kila kitu. Na ndio hapa unaona ya kwamba hizi hawakuzihold ati sasa iwe sababu mimi nilipatiwa kule, siwezi kupea Mungu. Ndio walitoa, na wanaume naye wakaenda wakatoa mabuzi, mang'ombe na kila kitu, wakapelekea Musa, ndio tent of meeting ikaweze kujengwa kwa mpango ya Mungu, vile Mungu alikuwa anafanya nini, vile Mungu alikuwa amepanga na akataka. Kwa hivyo ndio sasa hapa tunaambiwa ya kwamba those whose hearts were stirred. Unajua kustir ni kama kujuga, si ndio? Ni kama kujuga, wacha niseme Kikuyu kidogo. Those whose hearts were stirred gave cheerfully to the tent of meeting, also called the tabernacle. With great enthusiasm, they gave because they knew how important their giving was to the completion of the temple. They knew how important it was for the completion of the temple. Na sisi, do we know the importance of giving to the church? Ndio tusiwe hata kama kwa presbytery ni sisi tunatajwa ati sasa akina fulani wako nyuma. Are we ready? Tuko tayari kupeana mali yetu kama Biblia inasema, ndio tukaweze kubarikiwa. Ile mkono ambayo inapeana si ndio inapatiwa? Lakini ukishika namna hii na Mungu akuje na anataka kukupea, ataweka wapi? Halo? Si atapita akute ile mkono ambaye ilipeana na ikafunguka. Kwa hivyo yule mtu ambaye roho yake atasikia ya kwamba anaweza kusimama na kanisa lake, anaweza kusimama. Na ikaendelea ikasema ya kwamba they gave because they knew how important their giving was to the completion of the temple. Moses had carefully explained the need and the plans for the tabernacle, and so many people responded generously. For God to stir our hearts, we must be informed. Bwana asifiwe. For God to stir our hearts, si lazima tujue, si lazima tuwe informed. Hello? Na sasa ndio sasa tunasema maana ya hiyo. So when you are informed, you will be able to obey the Lord. We must be informed. If your church has a stewardship campaign, get involved and learn all you can. Find out about evangelistic missions and ministries to the poor. God will use this knowledge to stir your heart.
Sasa hii inasema ya kwamba just obey, be righteous, love your God. Mungu atakuja sasa, ataingia kwa roho yako na ataujuga na mambo yako itaanza kuwa mazuri. Pahali tulisoma, nataka kusema relationship. No, hiyo ndio tulisema. Sasa kuna cheerful giving versus reluctant giving. Bwana asifiwe. Cheerful giving versus reluctant giving. Hiyo ni ya kwamba roho yangu inakusubua ndio utoe. Na hiyo ingine ni kusema ya kwamba roho yangu inakwambia hapana, hapana, toa. Ukitoa hii pesa ingekuwa ikienda pahali ingine. If a person gives grudgingly, he shows that he has a stinging heart. Hiyo ni Biblia. Ya kwamba kama unapeana ukikasirika, uko na roho ambaye stinging heart ni kitu kama ni kitu ambaye hupendi ama ni kitu ambaye iko na uchungu. Ya kwamba ukipeana ya kwamba hutaki ni kusukumiwa, you have a stinging heart. Alafu tukasema God wants us to be cheerful givers. Mungu anataka tuwe watu wa kupeana tukiwa na nini? Na moyo mkujufu. Mungu anataka tuwe wa kupeana kama wale watu ambaye walipeana kwa the New Testament. Wakapeana even what they did not have. Tunaweza kujiuliza, utapeana ile kitu ambaye hujui kwa nini? Hiyo tunaweza kuisoma kwa 2 Corinthians 9, na nitasoma hiyo. Ndio nilisema ya kwamba hii mambo ya kusomesha habari ya giving inatakaga a lot of reading. So we are in 2 Corinthians chapter number 9 and verses 7. Na nitaisoma. Inasema, each of you should give what you have decided in your heart to give. Bwana asifiwe. Kwa kila mtu apeane ile kitu ambaye ameamua atafanya nini? Not reluctantly or under compulsion. That is the most important thing. Kama unaona kanisa inakufukuza, kaa na pesa yako. Tuko pamoja? Kama unaona ya kwamba uko na roho ya kutoa, toa, ubarikiwe. For God loves a cheerful giver. God loves a cheerful giver. Lazima wakati tuko wa Kristo na wakati tumeokoka, lazima tuwe tunajua ya kwamba tunataka kukaa kwa mapenzi ya nani? Ya Bwana. God loves a cheerful giver. Number 8 inasema, and God is able to bless you abundantly without limit. Anataka kukubariki ikiwa ya kwamba hana kipimo. Hiyo ndio Mungu anasema. And God is able to bless you abundantly, so that in all things, at all times, having all that you need, you will abound in every good will. As it is written, they have freely scattered their gifts to the poor, their righteousness endures forever. They have given, wamepea ambaye ni maskini. Sasa inasemekana sasa utukufu yao itakaa milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. War plunder rightfully belonged to the various armies. These soldiers, however, gave their portion of all the plunder to the temple to express their dedication to God. Bwana asifiwe. Walienda vita na plunder ni sijui kwa nini watu wa zamani hiyo walikuwa wanabeba mali mingi, wanabeba precious stones and jewels, chakula, nguo ya pesa mingi na vitu ya kupigana, sababu hii army ikishinda ile mali wanaenda kuchukua huko sababu wamewashinda, Ndio Biblia inaita nini? Plunder. Tuko pamoja? Na mkumbuke wale walikuwa lepers wanne. Bwana asifiwe. Wakati walisema tukikaa hapa tutakufa na tukienda huko tunaweza kukufa, lakini afadhali tukufe tukiona chakula ndio hii. Wakati waliamua kwenda, ilifanyika nini? Mungu aliweka miguu yao iliye kama farasi wengi sana, kama hizo gari za vita mingi sana, mpaka wale walikuwa wamezingira Israeli na walikuwa sijui nation tatu, wakatoroka. Hawa nini viwete, wakaenda wakachukua plunder ile waliwacha, wakaenda wakaficha, wakaenda mara nyingine. Sasa wakasema, what are we doing? Si tuende tukaambie kampi ya Israeli ya kwamba hakuna nini? Hakuna vita. Wale walifanya nini? Walienda. Kwa hivyo askari akienda vita ana risk life yake, ni kweli. Na akiwa ana risk life yake na anajua sasa kufa na kupo, alafu sasa aende a collect hiyo plunder, alafu akirudi aipeane. Bwana asifiwe. Sio ni kuguzwa, sio ni kuguzwa kwa hali ya juu. Mungu anataka tuguze namna hiyo. Na hao askari kuna kitu walikuwa wanajua ya kwamba vita sio wao wanashinda, ni nani? Ni Mungu alikuwa anashinda vita yao. Hata wewe ujue ya kwamba ile vita iko ni Mungu anakushindia. Kwa nini hauko hospitali? Are you better than those who are in hospital? You are not better. Bwana asifiwe. You are no better kuliko huyo ambaye anatumia milioni. Nikitoka hapa ninaenda satellite, kuna mzee wa kanisa ambaye aliaga na alikuwa ametumia, kuna fundraising ilikuwa imefanywa hapo mbeleni, na sasa ile bill iko ni milioni 6. Sasa tukitoka hapa tunaenda huko tusaidiane, watu wengi, kile mtu anataka ndio ndugu yetu aende akapumzike. Kwa hivyo ni vizuri kuona ile Mungu ambaye amefanya. Kwa hivyo cheerful versus reluctant giving, ni vizuri upee Mungu ukiwa na roho ya nini? Ya mapenzi na roho ya kupenda. Acts 11:29 inasema, disciples giving help to brothers and sisters in Jericho, sending their gifts to the elders. Nao wanafunzi walikuwa nao wanatoa yao wakipelekea madugu zao. Ingine ninasema ya kwamba namba 3, giving in proportion to what you have. Bwana asifiwe. Giving in proportion to what you have. Sisi wote hatuko pamoja kwa uzito ya utajiri, ni kweli. We are not the same. Kuna wale ni wazitazito, kuna wale wamewafuata, kuna wale wamewafuata na kuna wale wamewafuata. Lakini Yesu alituonyesha vizuri sana. Wakati alisimama hapa pesa ikipea, yule mama ambaye alipeana kidogo sana, Yesu akasema ndio amepeana nyingi, sababu alipeana na roho ya mapenzi na alipeana ile alikuwa naye yo. Kwa hivyo hata wakati tuko kwa kanisa tusianze kuogopana ati so and so akikuja hapa bahasha yake haingii kwa hii shimo, ati bahasha yake haingii kwa nini? Kwa hii shimo. Inaweza kufunguliwa ndio bahasha yake iingie, lakini wewe unatoa shilingi 500 uwe umemshinda na mbali sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usijione ya kwamba mimi sina, wacha wale wako nazo wafanye nini. Wakati Abraham alipeleka sehemu ya 10 kwa Melchizedek as the priest of the Most High God, alikuwa anataka apewe heshima, alikuwa anataka ajidai kwa wale wengine, ama alikuwa anapeana na roho ya kunyenyekea? Bwana asifiwe. Abraham alipeana kwa roho ya kunyenyekea, na hapo ndio tumeanza kufundishwa habari ya kutoa sehemu ya 10. Na hii sehemu ya 10 alitoa wapi? Wale watu ambaye unajua Abraham kabla wakutane na Mungu alikuwa na miungu yake, ni kweli? Kule Ur ya Chaldean alikuwa na miungu yake, alikuwa na miungu yake, na hiyo miungu yake alikuwa anatoa sehemu ya kumi.
Alikuwa anatoa sehemu ya kumi. Kwa hivyo akakuja na hiyo character wakati amekutana na Mungu wa mbinguni, naye akamtolea nini? Sehemu ya kumi. Na sehemu hiyo ya kumi ilikuwa kubwa sana, sababu ni ile plunder walichukua kwa wafalme nne, four nations. Alienda akapigana na watu sijui 312, either 312 or 350 there. You can imagine 312 people. Mtu aende ashinde sijui Ethiopia, Uganda, Tanzania, Djibouti na nini, wakiwa wamekuja kumpiga, na yeye anaenda na watu. Hiyo vita ilikuwa yake, ilikuwa ya Mungu? Na ndio hapa tulisema ya kwamba when you get the knowledge of who God is, you will be able to give willingly, you will not be able to give reluctantly. Bwana asifiwe. Namba 4 ya kwamba usitolee Mungu kitu ambaye hata wewe haiwezi kukufurahisha. Bwana asifiwe. Wakati nilikuwa nasomeshwa habari ya deliverance na nikasomeshwa habari ya biblical counseling, niliambiwa ya kwamba wacha nitoe pesa hapa, na hata ikiwa ni kidogo. Ubaya wa kukaa mbele ya watu ni watu sasa mmejua ni nini iko hapo. Naona hiyo, naona hiyo. Ebu shosho, ebu nikuja kwako nikuletee hii, na mimi ni mtoto wako, si utaona madharau? Bwana asifiwe. Don't give God what you would not want. Umpe Mungu ile kitu ambaye iko na maana na iko na furaha ya mtu kufanya nini. Usipee Mungu matigio. Bwana asifiwe. Matigio ni ya ubwa, si ndio tunafanyaga nyumbani? Wakati tumekula, mimi nimebakisha kidogo, mwingine amebakisha kidogo, mwingine amebakisha kidogo, mama anakuja na yote yote anaweka pamoja, anaweka kwa sahani moja, inawekwa nje, pusi, ubwa, nini wanaku na ndege za angani. Unaweza kupea Mungu kitu kama hiyo? Na ndio Mungu alikuwa anasema wakati wa Israeli, wakati walikuwa wanatoa wanyama, ikipita huko uone ya 10 ni mbaya, shika ya 11 na yote itakuwa ya Mungu. Bwana asifiwe. Lakini hiyo ya 10 ambayo ni mbaya usipee nani? Don't give to God. Our God likes the best. Ametu create in his likeness and in his. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba we are created second to angels. Angels wako hapa na binadamu wako wapi? So we are wonderfully created. Na kama tuko created namna hiyo, ni vizuri maisha ya dunia yetu tuipee nani na tupeane. A true sacrifice is giving something of value. Sacrifice is giving something of value. Hiyo iko First Chronicles 21 verse 22 to 24. Wakati Daudi alienda kusacrifice kwa Bwana na akaenda akapewa shamba, akasema hapana, akasema siwezi kutolea Mungu dhabihu na kitu ya kupewa, lazima nigharamie. Lakini naye Arauna alikuwa anataka kumpea bure, na wakabishana hapo kidogo, lakini alimwambia no. Na hapo alifanya hiyo sacrifice, it later became the place of the Church of Jerusalem. Bwana asifiwe. Ile ilijengwa na nani? So David wanted to offer a sacrifice to God. Sacrifice means giving something that costs and gives items of self, time and money. Kwa hivyo wakati mtu anaenda kutolea Mungu dhabihu, anatumia wakati wake na anatumia nini? Imagine mfalme anatumia wakati wake. Namba 6 inasema giving God first. Hello? Giving God. Hiyo iko Proverbs 3, 3, 9 and 10 na Malachi 6. This demonstrates that God's possession has first place in our lives and that our resources belong to him. Bwana asifiwe.
Wakati wa mshahara, kabla ya mtu ahesabu vile vitu vingine, toa sehemu ya 10, weka nini? Weka kando. Wakati shamba yako imekuwa mzuri na iko na chakula na nini, toa first fruit, lete kwa nani? Na first fruit ni ya mchungaji, ndio akaweza kumuombea na kumubariki. Worldly wealth is just but a poor substance. Utajiri wa dunia ni substance ambaye haina hiyo maana ambayo tunaiwekea. We must honor God with it. And then if we ever, with our increase, not to honor ourselves, the more God gives us, the more we should study to honor him. Pahali Mungu akuongeza, nawe kuwa mtu ambaye unaona nani? Unaona Mungu, unamheshimu. Bwana asifiwe. Ikiwa ni kama mimi na Mungu amenibariki na kitu kubwa kidogo, sio ile nilikuwa natoa rasia. Mwaka huu kama amenibariki, ikiwa ni tithe yangu ilikuwa inafika 10,000 na Mungu amenibariki, siwezi kuwa tithe yangu itakuwa 10,000, itakuwa 20,000, 30,000. Sababu Mungu ameendelea kufanya nini? Kunibariki. Siwezi kusimama pale, hata offering huwezi kusimama pale. Bwana asifiwe. Kuna offering nilikuwa natoa mara moja tu, nikamwambia mke wangu, nikamwambia sasa that is past, sitakuwa nikitoa hiyo. Na for your information, mimi na mke wangu we tithe 10%, 100%. Bwana asifiwe. Na tumeona matunda. Tumeona matunda ya tithing. Pahali Mungu ametufikisha na tithing, hatuwezi kurudi nyuma. Na ndio namwambia ya kwamba Abraham hakuwa anatoa sehemu ya 10 ndio ajionyeshe, alikuwa anatoa tithing ikiwa ni yake na Mungu. Kuna hii ingine inaandikwa giving to get something in return. Na hapo ndio nitafikisha mwisho, sababu chairlady anaweza kuona kama nimeenda sana. Hiyo ni Matthew 6:3-4. Matthew 6:3-4. Your giving should be centered on doing good. Bwana asifiwe. Giving should be centered on doing good. Iwe inachezea pale kwa kufanya nini? Not because it will give you good name, but in all our actions we should be influenced by a regard to the objects, not to the observers. Bwana asifiwe. Sio wale watu wanakuangalia, lakini ni ile unajua ya kwamba ni kitendo ile unafanya. Sio ya kwamba tutoe ndio tupewe ngazi ya juu, lakini unajua ya kwamba wakati unatoa na unatolea Mungu, ni nia yako na vile mmeita Bwana, hiyo ndio inakuleta mbele, ndio ukaweza kufanya nini? Yes. Na self-conceit and self-complacency and an adoring of our own shadow are branches of pride as dangerous as vain glory. Bwana asifiwe. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũruta wĩyonanie, nĩ tondũ nĩyo tũrerwo atĩrĩrĩ, it's very dangerous. Vain glory inasema ya kwamba ni glory ambaye ni yako mwenyewe kujionyesha na kujichukulia. Tuko pamoja? Wacha tuwe glorious kwa nani? Kwa Mungu. What you may have to give to follow Jesus. What you may have to give to follow Jesus. Matthew 8:19 and Matthew 19:29. Following Jesus is not always easy or comfortable. Often it means great cost and sacrifice with no other rewards or security. Wakati umejitolea kwa Yesu, tuko pamoja. Kuna watu watakuja kusema mwangalieni, anajionyesha ya kwamba yeye ni righteous.
Anajionyesha ya kwamba yeye anajuana na Yesu kuliko sisi. Ukiwa unafuata Yesu, fuata Yesu wako na sio Yesu wetu. Bwana asifiwe. Ufuate Yesu wa na sio Yesu wetu. Let's pray. Everlasting and mighty Father, we thank you so, so much. Your Holy Spirit has been flowing in this church. Your presence has been with us. And where your presence dwells, all people are blessed. May you bless the entire congregation of Athi River Church, the minister and the evangelists, and other congregations, Almighty Father. May you dwell in their plentiness. May you dwell in their daily needs. May you bless their children and all that belongs to them, securing it, dear Lord, with the precious blood of Jesus Christ. And we want to come against the attack of the enemy, declaring that the enemy is powerless and that the blood of Jesus Christ takes and carries all the power. Na Mungu, hata sisi tukienda kule pande ya Riruta, naomba ya kwamba ukatuzingire na ukuta wa moto wa Roho Mtakatifu, na ndio naye shetani asikapate nafasi wakati tunaendelea kutuataka. Bwana, nimekushukuru kwa members wa kanisa hili, na tunaomba ya kwamba usoften their hearts, na Bwana wakaweze Bwana kujua ya kwamba hawatakuwa wakifanya kazi ya Mungu reluctantly, lakini wawe wanafanya na cheerful hearts. May the Holy Spirit lead us all. In Jesus' name I pray and give thanks. Amen.